Asante sana, asante sana. Mimi vile one term Mkale. Nataka kuna kitu nimesikia Mheshimiwa Junior Kindiki ameongea hapa na kidogo hakijanifurahisha kwa sababu hakiniambia rais umalize tamu mbili, sijua ako dunia gani. Yeye ni kama hayuko kwa hii Kenya. Na tena ni kama maisha jampiga, so anaongea vitu nye hatuelewi. Jambo la kwanza, mheshimiwa unayesifu sana Ruto, wacha mimi niseme kwanza hivi. Matiang'i ameenda njia mzuri, na kama wameongea mpaka wakamtuma kwa DCP, ako good, tena ako karibu sana. Wewe ingia na tuanze kupanga serikali venye inafaa kukaa, na tena tupange venye tuanze kupanga mikakati ya kuondoa huyu mheshimiwa Ruto aende nyumbani. Mambo ya kutuambia ati Ruto akuwe na tamu ya pili, mimi sioni na sitaona na hata hakuna siku itakuwa. Yeye ndiye atakuwa president wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya kukwenda muhula mmoja. Jambo lingine, rais amezunguka huko huko, ako sahi Western, anawadanganya kuwadanganya, mara barabara kutoka sijui wapi itaenda wapi. Hiyo ni uongo na msikuba. Kwanza ameahidi Waluhya viketi vitatu na ni kiketi kimoja, lakini ameahidi watu wangapi? Watu watatu. Sasa watu watatu watakuja kuwa rais, watu watatu. Haya, ukienda huku Tharaka Nithi ameambia Kindiki atakuwa rais, na hao watu wote wako kwa serikali, watakuwa haje atatengeneza viti vingapi ndio wakuwe president?
Kindiki next race. Ongo. Next president.
Kindiki yeye akuwe mpole, na hao Waluhya wengine wenye wanadanganywa ati watakuwa, hakuna kiti yenye huyu president atawapea, ni kuwapanga kama viazi kwa gunia. Kwa hivyo kitu cha kwanza inafaa muelewe ya kwamba huyu jamaa anawacheza. Hakuna huko kwa bunge, huko kwa State House hakuna viti vitatu ama vinne, kiti ni kimoja cha rais. Sasa anaambia Natembeya atakuwa rais 2020, 2032. Anaambia Wetangula 2032 atakuwa rais. Anaambia Wycliffe Mudavadi atakuwa rais wa 2032. Kwani viti vimepangwa huko venye hao watakuwa rais? Rais awache uongo na awache ahadi za uongo za kudanganya Wakenya. Kitu kingine yenye mimi naona akiendelea kudanganya ya kwamba uchumi umeimarika, ni wapi? Ni Kenya gani hiyo? Ama kwake nyumbani kwake ndio anaongelelea. Wacha niseme Karen kwa sababu hata huko Sugoi hawamjui. Hapa Karen ndio wanamjua, lakini Sugoi wenyewe hawamjui. Hata majirani wanasikianga mtu anaitwa Ruto. Wanajua Arap Ruto Ruto ndio yako nyumbani, lakini Samoei mwenyewe haonekanangi huko. Sasa yeye ni nani? Anadanganya watu ati uchumi umeimarika. Kumaanisha Karen ndio uchumi umeimarika. Ruto, uwache uongo na kutapeli Wakenya. Wache kudanganya Wakenya. Wache kuibia Wakenya mapesa kwa mifuko zao. Wape pesa, wape kazi na tuone kama watasema one term kama utawapea pesa. Lakini hata usahau ukisema two term na umepewa pesa, wacha tuseme ukweli, ni very late. Hata sasa ukiwapea pesa kwa mfuko, mawazo ilibadilika kitambo, walikuondoka. Sasa hivi hata lugha yenye inaitwa rais kwa akili zao imeondoka. Saa hizi tunaandaa viongozi wenye wanakuja kama Matiang'i ako pale, tuko na Kalonzo pale, tuko na Mheshimiwa Natembeya ako pale, Rigathi Gachagua ako pale. Na nataka kuambia kwanza Rigathi Gachagua, wewe ni mobilizer mzuri sana. Tengeneza hao watu vizuri, watengeneze na wape njia vizuri, na mkiti chini muanze kutembea, anza kuuza sera to make sure Bwana Ruto ameenda wapi? Nyumbani, na awe one term, asije akaongeza tamu ya pili, kwa sababu leo nimemsikia akisema ya kwamba atawaosha asubuhi na mapema. Ninaomba sana Rigathi Gachagua, mahali penye uko, mahali penye unanisikiliza, kuanzia leo hii anza kutengeneza hiyo opposition vizuri, anza kuinoa vizuri, umake sure huyu president amekuwa one term, kwa sababu ametunyanyasa.
Kweli?
Hata vijana sasa hivi hawana kazi, hata vijana sasa hivi hawana njia yoyote ya kujisaidia, na anasema ya kwamba atawaosha mapema.
Muwe wa kwanza kumuosha saa 12 asubuhi, awe ameenda wapi? Nyumbani. Hata asiende Karen, aende Sugoi nyumbani ili akaone majirani wake nyumbani. Asije akawa tena Karen tena, aende kwa sababu amekuwa chukizo mbele ya wananchi wa Kenya. Amekuwa chukizo na ametunyanyasa zaidi mpaka mifuko zetu zimetoboka kwa sababu yake yeye. Hakuna kitu kingine Mkenya ambaye anaongea kusema ya kwamba Ruto anafaa kuwa tamu mbili, huyo Mkenya ni kama kidogo sijui kuna shida gani, lazima tuende tumpime, kwa sababu naona kuna mheshimiwa mmoja amenikera sana, akasema eti rais aendelee tamu mbili ya kutoka wapi? Kenya gani? Kama hii ni Kenya yetu hii, anaenda one term. Na vijana mshike kura kwa wingi. Tunataka tufukuze huyu jamaa aende nyumbani, na tukue watu wa umoja, watu wa upendo, wasiokuwa na ukabila, na tushikane mpaka huyu jamaa aende wapi? Nyumbani. Sasa inamaanisha kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga alifurahia kwa sababu alijua huyo ndio peke yake anaweza kumtoa. Lakini sisi kama Wakenya si huyo peke yake anaweza kumtoa. Na hata mwanzo tulikuwa tumesema hata wakituletea umbwa tutaipigia kura na iwe rais. Mradi wewe utoke, kwa sababu mambo yako imekuwa ovyo, mambo yako haipendezi. Sasa wewe ukifurahia, yoyote yule atachaguliwa, awe aidha Matiang'i ama walete Kalonzo ama walete Natembeya, yoyote yule watatupea sisi na tutapiga kura na tutakuonyesha kwamba Wakenya tulikuwa tumechoka na wewe. Hata kama umepiga mipango zako, unasema umejipanga, haujajipanga. Sisi Wakenya ndio tumejipanga na kura ya kukuondoa State House, tukupeleke wapi? Sugoi. Na hiyo wheelbarrow uitayarishe vizuri na uitengeneze iwe na oil, ili tukikupeleka tukupeleke sawa. Bunge oye!
Oi.
Bunge oye!
Oi.
Mimi nimerudi sasa kwa sababu ya kuanza kukosoa wabunge wenzangu na kukanusha yale mambo ambayo hayafai. Kitu ya kwanza kabla sijawakanusha, ninaanza na hili jambo. Mheshimiwa Rais, imekuwaje na iliendaje na ikafikaje mpaka ikafika kiwango ya kuambia Wakenya eti akishika kitambulisho anapimiwa miaka 10 ina expire? Kitambulisho yako tangu ulichukua ime expire. Kwa nini unaanza kupimia Wakenya hewa? Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa Kenya ama wewe ni mtu wa aina gani? Na kama wewe si Mkenya, kwa nini ukakuwa rais wa Kenya? Ukipimia sisi vitambulisho. Sasa watoto wetu wakishika vitambulisho ati miaka 10 peke yake ime expire. Tena unaenda kurenew. Kwani ni passport? Kwani hiyo ni certificate fulani yenye unafanya biashara? Ndio unaambia Wakenya kwamba hiyo passport, hiyo kitambulisho yako baada ya miaka 10 inatoka kwa system. Tena uanze tena fresh. Hiyo tabia yenye unakuja kutufanyia sisi wa Kenya, wewe ni msaliti number 1. Wewe ni mtu ambaye haufai na haustahili. Wewe uongozi ulipewa lakini haujui maana ya uongozi. Huwezi kutupimia sisi na kutuambia kwamba watoto wakishika vitambulisho miaka 10 waende watafute ingine, miaka 10 waende watafute ingine. Wewe yako inasema miaka 10, ama ulishika kitambulisho bila sababu na bila kuwekea masharti yoyote. Na tena kitu kingine unasema ya kwamba kitambulisho sasa watu wachukue free, na wakati mlikuwa mmesema watu walipe. Kumaanisha kuna njama fiche yenye mmefanya pale chini, mnataka mseme ya kwamba watu wachukue vitambulisho na kumbe si wa Kenya, mnapea watu kutoka nchi zingine wakuja wapiga kura. Na iwapo watu kutoka nchi zingine watapiga kura Kenya hii, ukitaka kujua vizuri Kenya hii, kama utaweka wale watu unataka, hii Kenya si yao. Kwa hivyo Kenya ni ya Wakenya na Kenya si ya watu wenye wanapewa vitambulisho. Ujue kuanzia leo na ubadilishe hiyo kitambulisho iwe venye ilikuwa mwanzo. Mambo ya kusema time limit hiyo hatutaki mambo ya limit yako. Tumekataa na tumechoka na hatutaki mambo yako Bwana Rais. Umetuchosha. Na mambo ya misitu, wacha kukatakata misitu ovyo ovyo. Bila hiyo misitu, hii mvua Kenya hii haiwezi kanyesha. Wacha kudanganya watu. Mara unasema mpande miti, tena unaanza kusema kwamba kateni miti. Kwani wewe ni nani unaanza kupimia watu hewa? Mambo kama hayo tumekataa na tumekataa. Wewe unaenda kuleta vitu kutoka nje, unaanza kudanganya Wakenya. Tumechoka na tumechoka na Bwana Rais. Rais, wewe kitu ya kwanza uende tu nyumbani, hata sisi tupumzike, kwa sababu umekuwa mtu mbaya, umekuwa mtu wa kutunyang'anya pesa kwa mfuko, umekuwa mtu wa kutukalia. Usitubebe ufala sisi.
Sisi si wajinga, na wewe mwenyewe ulisema kwamba wajinga waliisha Kenya. Raundi hii historia ya kwanza, rais wa kwanza ambaye ameingia kwa one term ni wewe, utakuwa wa kwanza, na nimekuambia saa hii na ujue hiyo hata usisahau na unakiri tarehe ya leo nataka hii ikufikie. Upende usipende, umechosha Wakenya, umekuwa kama koo, na kwa hivyo wewe yani umekuwa kama uzaa kwa mguu. Ikikuuma sana itoboe, itoke, imwagike nje, kwa sababu umekuwa mtu ambaye haufai Kenya. Wewe si kiongozi. Kiongozi mzuri analea makondo zake na matawi, sio fimbo. Wewe umetuchosha. Na kumbuka Samia amesema sisi ni vinyangarika, na wewe rais uko wapi wa Jamhuri ya Kenya? Kumaanisha wewe na Suluhu mnashirikiana kututusi sisi. Tabia kama hiyo hatumekataa na tumechoka. Hata tumechoka sana na tabia zako hizo. Unasikizana na Suluhu kutusi wa Kenya. Wenda basi wahamie kwa Suluhu, muende muishi na Suluhu huko, kama ni kuoana muanie huko. Tabia yako tumechoka nayo.